Imani inavunja milima, imani ya mtu mwenye haki inavunja milima, inakuwa nchi tambarare. Imani ya mtu mwenye haki, imani inavunja milima, imani ya mtu mwenye haki inavunja milima, inakuwa nchi tambarare. Imani yake Ibrahimu ilisababisha kawa rafiki wa Mungu, pia akamtoa mwanawe Isaka. Malaika akamwambia, tazama mwana kondoo. Imani ya mtu mwenye haki, imani inavunja milima, imani ya mtu mwenye haki inavunja milima, inakuwa nchi tambarare. Imani yake yule Enoku ilisababisha atembee naye Mungu kwa miaka 300, katembea na Mungu, kanyakuliwa na Mungu, hakuonja mauti. Imani ya mtu mwenye haki, imani inavunja milima, imani ya mtu mwenye haki inavunja milima, inakuwa nchi tambarare. Na Musa mtumishi wa Mungu aliwaongoza wana wa Israeli miaka 40. Musa kawaongoza akawatendea miujiza kwa imani. Imani ya mtu mwenye haki, imani inavunja milima, imani ya mtu mwenye haki inavunja milima, inakuwa nchi tambarare. Na Yesu mkombozi wetu ni kwa imani alitenda miujiza, akatufilia pale msalabani. Ni kwa imani alikufa na akafufuka. Imani ya mtu mwenye haki, imani inavunja milima, imani ya mtu mwenye haki inavunja milima, inakuwa nchi tambarare.